Naitwa Bwana Ayuba wa Kwarara Madina. Kwa kweli leo tumepata ugeni hapa Forodhani wa maajabu kabisa, hususan katika kumbi hili la mtukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona kwamba hali si ya kawaida na kweli hairidhishi kuona kwamba wasanii kama hawa wanakuja kutumbuiza mwezi kama wa leo ambao ni mwezi 18. Ukitizama leo ndio mwezi ambao mashindano ya Qur'ani yanaanza. Kwa hiyo hatukufurahi kutokana na jinsi namna walivyo, kwanza hususan vivazi vyao na kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama itaendelea hivi, tungeomba kwamba serikali ikahairisha haya mambo ili Ramadhani imalize kwanza, tuendelee na mfungo wa ibada, alafu baadaye wenyewe watakuja kufanya huko mbele, lakini kwa utaratibu mzima wa mfumo wa serikali unavyotaka. Cha ajabu kwa kweli kimetushangaza wengi tu, hususan vivazi vya kina mama hawa. Kwa kweli havileti haiba na mandhari nzuri kwa jamii. Ukitizama jinsi namna walivyovaa, viguo vyao, sidiria, vichupi, unaona ile kwa kweli haipendezi kwa kweli. Haya yametusajabisha hususan katika kumi hili la mwezi mtukufu ambalo tunakwenda nalo. Kwa upande wangu napenda tu kuhusia serikali kwamba pindipo majambo haya yanapokuja katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na wasanii kama hawa wajaribu kuyastopisha kwanza, ili kuona kwamba tunamaliza Ramadhani alafu tena baadaye wenyewe huko watajaribu kuweka katika hali ya usawa.
Kwa majina naitwa Hassan Ali. Ni dereva wa private hire na natokea hapa Forodhani msikitini House of Wonder. Leo asubuhi tumeamka tumepata kuona ugeni wa vijana wa kutokea upande wa pili bara hapa, wamekuja kufanya mambo ya shooting. Kwa hiyo si kosa kufanya mambo ya shooting, lakini sisi tunachokiomba kama wafate sheria zetu, na ikifuatwa sasa hivi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaomba serikali ijitahidi hawa vijana kuwashikilia kama wafate sheria za hapa, kwa sababu sasa hivi tuko kama tunavyojua sote, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi naiomba serikali hawa vijana wafahamishe, wafate maadili ya hapa. Asanteni sana.
Jina langu Mikidadi Mwadini Ali, ni afisa utamaduni, idara ya utamaduni. Asubuhi ya leo tumeamkia hapa Forodhani na ngome kongwe yake. Kuna taarifa kwamba kuna watu wana rekodi hapa, tumekuja kuangalia, lakini kubwa tunaanza kujionea kwamba Zanzibar tuna utamaduni, tuna mila, silka, desturi na utamaduni wetu, na moja katika eneo la utamaduni basi ni mavazi, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini bahati mbaya tunaanza kuona kwamba kuna mwenendo si mzuri ambao tumeukuta hapa, kwa sababu Watanzania sio wageni, Watanzania ambao ni wazaliwa wa nchi yetu ya Tanzania walitakiwa wawe mwanzo kufuata utaratibu wa kulinda na kusimamia na kuhifadhi mila, silka na desturi zetu. Lakini bahati mbaya kazi inayofanyika hapa watu wanarekodi, lakini katika mazingira sio yale ambayo tunahitaji, hasa zaidi katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulitegemea mwezi huu hata katika kufanya masuala yetu haya, basi tusimamie sana kwenye maadili, lakini katika utaratibu wa kuhifadhi na kulinda mila, silka na desturi zetu. Lakini isitoshe hayo, katika kipindi hichi Wazanzibari wengi sana basi wamo katika msimu huu wa funga za Ramadhani. Kwa hiyo hata mwenendo wao utawakuta basi wengi wao wako katika utulivu mkubwa sana, na si tu utulivu, lakini wapo katika kusimamia ibada hii ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nguzo ya nne ya Kiislamu. Sasa inaweza kupata taharuki wakati mwingine kuona baadhi ya watu wako katika utaratibu ambao usiofaa na utaratibu ambao hauko unakiuka mila, silka, desturi na utamaduni wetu. Sasa tupo hapa na tunaangalia na tunasimamia na tumeanza kujaribu kuzungumza na wahusika kwamba hii si katika utaratibu wetu, na kama si katika utaratibu wetu, basi hasa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi haraka sana tuanze kuzuia utaratibu ufuatwe, watu wajistiri, alafu uende katika masuala yao.
Si kwamba tutawazuia moja kwa moja, hapana, lakini wafate zile tabia zetu, wafate yale maadili yetu, silika zetu. Wazee wetu huko tunakotokea, mara nyingi sana kipindi kama hichi wanakuwa watulivu mno, wanakuwa watulivu mno, wapo katika kufanya ibada. Sasa endapo utakuja katika hali ya sintofahamu hizi, uvae nguo za kiajabu ajabu, basi unakuwa unaleta taharuki kubwa sana kwa kipindi hichi, na kwa kwetu sisi inakuwa kama ni kitu cha kimaajabu kidogo. Mimi ni wasihi tu kwamba jamii ya Kizanzibari na hasa hata wageni wanaokuja, basi tuendeleze kusimamia utaratibu, mila, silka, desturi na utamaduni wetu, lakini vile vile tujaribu kuwafundishe na kuwaelekeza na kuwapa miongozo kwamba hasa nasisitiza kwenye kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanaendeleza ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaendelea katika nguzo ya nne ya Kiislamu, basi tujitahidi sana sana kuwaelekeza na kuwafahamisha jinsi ya kuendeleza at least kuhifadhi maungo na kadhalika. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.